Hello guys, welcome back. Hii ni Mshani Wellness na kwenye hii video tutajadili vyakula 10 ambavyo unaweza ukavitumia kama performance ama ile libido yako, hamu ya sex yako iko chini sana. Na hii ina operate kwa wote, kwa wanawake na wanaume, lakini it's very specifically kwa wanaume, lakini mwanamke pia itakusaidia. Anyway, kabla ya kuanza kuziangalia hivi vyakula, kwanza vitu ambavyo tunatakiwa kujifunza ni kwamba tunapozungumzia libido kuna vitu vikubwa viwili ambavyo vina affect ama vinaathiri hamu ya sex. Kwanza ni flow ya damu, mzunguko wa damu, kwa maana afya ya mzunguko wako wa damu. Je, damu inafika ya kutosha maeneo ya mfumo wa uzazi? Lakini kitu cha pili ni homoni. Je, unazalisha homoni katika kiwango ambacho kinatakiwa na homoni ambazo zinatakiwa? Kwa mwanamke na mwanaume, estrogen pamoja na testosterone ndio homoni ambazo zina control libido ama desire ya kufanya sex zaidi kuliko homoni nyingine zozote. Kwa hivyo vyakula tutakavyoviorodhesha hapa vina affect moja kwa moja aidha ni utengenezwaji wa hizi homoni tulizozitaja, lakini pia zina improve mzunguko wa damu kwa ujumla. Kwa hivyo tutakuwa tutataja kila chakula, tutaangalia ni kwa namna gani kinasaidia hii tatizo la changamoto ya low libido ama hamu ya seksi kuwa chini. So tukianza chakula cha kwanza ni seafoods, na tunapozungumzia seafood ni vyakula vya baharini. Top chakula cha bahari chenye kiwango kubwa cha zinki ni oysters. Kwetu nikotoka tuko tunaita kombe, lakini sijajua wewe kwenu mnahitaje. Kama una jina la huko kwenu basi unaweza ukashare nasi kwenye comment, kila mtu ajifunze. Wanaitwa oysters. Oysters pengine ndio chakula pekee duniani chenye kiwango kubwa zaidi cha zinki kuliko chakula kingine chochote. Kwa hivyo matumizi ya zinki yana boost testosterone, uzalishaji wa testosterone, ambapo testosterone inapokuwa juu katika mwili, kwanza inasababisha mtu kuwa na wanaume. Kwa mwanaume inaimarisha wanaume, ile masculinity, lakini pia inaimarisha misuli, inaimarisha afya ya mbegu, lakini pia inaongeza ile hamu ya sex. Vile vile zinki inasaidia katika mzunguko wa damu kwa ujumla. Kwa hivyo oyster ni one of the best food unaweza ukaitumia kama mwanaume, kama mtu ambaye unasumbuliwa na changamoto ya libido. Kama utakosa oyster basi unaweza ukatumia makaa, kaa zile za wale baharini, lakini unaweza ukatumia kamba na vyakula vingine vingi vya baharini, lakini top ni oyster. Chakula cha pili ni dark chocolate, ile chocolate nyeusi kabisa ambayo inakuwa haina utamu. Hii dark chocolate ama chocolate nyeusi inakuwa na flavonoids. Hivi ni nutrients ambazo phytochemical, by the way, ni kemikali ambazo zikiingia mwilini zinakuwa na faida nyingi sana, ikiwemo ni antioxidant benefit, kuondoa sumu mbalimbali za mwili, lakini pia ina phenylethylamine ambayo inasaidia moja kwa moja katika uzalishwaji wa homoni ya serotonin, na homoni ya serotonin inapozalishwa katika mwili wako unajifeel ile raha, ile pressure. Kwa hiyo blood flow pia inaongezeka na ile sexual desire inakuwa enhanced. Chakula cha tatu ni avocado ama parachichi. Parachichi ina vitamini E, lakini lina mafuta pia ambayo yanasaidia moja kwa moja afya ya mzunguko wa damu, inaimarisha ile blood flow, lakini pia inasaidia kutengenezwa kwa baadhi ya homoni katika mwili wako, lakini pia inaongeza energy na stamina kwa ujumla. Kwa hivyo avocado one of the best food kutumia kama libido yako iko low. Chakula cha nne ni watermelon. Watermelon ina kitu inaitwa citrulline na lycopene. Lycopene ni the best kwa ajili ya kuimarisha mzunguko wa damu, lakini citrulline inasaidia pia mzunguko wa damu, lakini vile vile citrulline inasaidia kutengenezwa kwa DHA. Ni kitu ambacho kinakuja baadaye kusaidia pia kutengenezwa kwa testosterone. Kwa hivyo watermelon ama tikiti maji ni one of the best food unaweza ukatumia ikakusaidia sana kuongeza libido ama hamu ya sex. Chakula cha tano ni nuts and seeds, kwa maana ya mbegu mbegu na makokwa. Tunapozungumzia mbegu mbegu na makokwa, top mbegu mbegu na makokwa tuna almond, tuna pumpkin seeds. Hizi mbegu zina kiwango kubwa sana cha zinc, lakini vile vile zina omega 3 ndani yake, mafuta ambayo yanaimarisha mzunguko wa damu, lakini pia zinki inasaidia kutengenezwa kwa testosterone. Chakula cha sita ni garlic ama kitunguu saumu. Kitunguu saumu kina allicin ndani yake.
One of the best chemical kwa ajili kwa katika afya yako kwa ujumla. Na moja kati ya kazi kubwa za hii allicin ni kuimarisha blood circulation. Kama haufahamu ni kwamba moja kati ya fakta kubwa sana zinazokaunti tatizo la erectile dysfunction ama low libido ni kutokuwepo kwa mzunguko wa damu bora katika maeneo ya mfumo wa uzazi. Kwa hivyo kitunguu saumu sifa yake kubwa ni kusaidia mzunguko wa damu, blood circulation, ambayo inasaidia ile sexual vitality, lakini pia endurance ya sex inakuwa iko high. Kwa hivyo garlic ama kitunguu saumu ni chakula cha sita ambacho unaweza ukakiweka kwenye orodha yako. Chakula cha saba ni pomegranate ama kokomanga. Kokomanga, sijui nimeitaja vizuri, lakini kama inavyoonekana kwenye picha, kokomanga ni one of the best food kwa mwanaume, hasa ina antioxidant na kemikali nyingi sana ambazo zinaimarisha blood flow, zina enhance, zinasaidia kuzalishwa kwa testosterone, lakini pia zina kemikali ambazo zinakusaidia kupunguza stress kwa wale watu ambao changamoto hii imetokana na stress labda, na kukusaidia kuongeza hamu ya seksi kwa ujumla. Kokomanga ni one of the best food. Chakula cha nane ni ginger ama tangawizi. Ina gingerol ndani yake, lakini pia ina kemikali kadhaa ambazo zina act kama antioxidants, viondoa sumu. Hii gingerol inasaidia circulation ya damu, lakini pia ina enhance blood vessels, inaondoa sumu na kemikali kadhaa ambazo zinaweza zikawa hatarishi katika mishipa ya damu. Kwa hivyo tangawizi ni one of the best food, inaweza ikakusaidia kuimarisha mfumo wa mzunguko wa damu kwa ujumla na kuondoa sumu mbalimbali za mwili. Kwa hivyo mzunguko wa damu unapokuwa imara, basi hata sex performance inakuwa better zaidi. Chakula cha tisa ni ndizi ama banana. Banana pia ina kitu inaitwa bromelain, ukiachana na nanasi, lakini banana pia ina kitu inaitwa bromelain. Hii ni enzymes ambayo inahusika moja kwa moja kwenye production ya testosterone. Production ya testosterone, hizi bromelain enzymes zimeonekana kuwa na effect ya moja kwa moja. Lakini pia tuna kwenye ndizi tuna vitamin B6 ambayo inasaidia kwenye regulation ya homoni, kuweka mlinganyo sawa. Shughuli mbalimbali za kihomoni zinahitaji zaidi vitamini B6, na kwa sababu issue ya libido inahusisha homoni hasa testosterone, basi unahitaji ndizi ili upate hii vitamini B6. Lakini mbali na vitamini B6, lakini ndizi pia ina potassium, ni moja kati ya madini joto muhimu sana kwa watu wenye matatizo ya pressure, hasa pressure ya kupanda. Kwa hivyo matumizi ya banana sio tu yataimarisha, yatakupa hii bromelain, lakini pia yatakupa potassium kwa ajili ya overall afya ya mzunguko wa damu. Mbali na kemikali hizo, lakini pia ndizi ndani yake ina tryptophan na serotonin ambazo zitakufanya uwe pleased, urelease stress na kuenjoy zaidi na ya ile sexual activities yako kuwa enhanced kwa ujumla. Na chakula cha 10 ni chili pepper, ni pilipili ambazo zina capsaicin ndani yake. Capsaicin ni inasaidia kuzalishwa kwa kitu kinachoitwa endorphins. Endorphins zinasababisha mapigo ya moyo kuongezeka. Mapigo ya moyo yakiongezeka, mzunguko wa damu unaimarika kwa ujumla, na mzunguko wa damu ukiimarika, maanake damu itafika maeneo mbalimbali ya mwili katika kiwango ambacho kinatakiwa, ikiwemo maeneo ya mfumo wa uzazi, na kukusaidia kuimarisha ile sexual performance kwa maana ya kuimprove libido, lakini ina enhance ile arousal, ile hamu ya kuengage katika sex. Alright guys, hivyo ni vyakula 10 ambavyo unaweza ukavitumia kama una changamoto ya kupata low libido, unakosa hamu wakati wa kufanya sex, iwe ni kwa mwanamke ama kwa mwanaume, lakini very specific kwa mwanaume. Mwanaume ni muhimu zaidi kuvitumia hizi kuliko hata kwa mwanamke. Hope utakuwa umejifunza kitu. Make sure una subscribe kwenye channel yetu, leave a comment, like, share na wengine wajifunze. Mpaka wakati mwingine, bye bye.